Hapana, nitegemee nani, nani, nani? Sema mke wangu, mke wangu, mke wangu. Sema mke wangu, mke wangu, mke wangu. Mke wangu, mke wangu, mke wangu. Maswali yangu kila siku bila majibu, naona naishi kwa aibu.
Huu ni mwaka wa tatu, hapana mtoto ndani. Wewe unachukulia poa tu, unaona hii inatosha familia.
Hivi shida, shida, nashindwa ni wapi nimekosea, au Mwenyezi Mungu hanioni? Kwa mbinu zote nazozifanya zinaishia njiani. Kweli huzuni sio vazi tuvae likupendeze, likupendeze. Naona kama sioni, kipofu njiani shakuwa mzee. Nitaipata furaha nikimpata huyu mwana. Maswali yangu kila siku, niende kwa waganga? Hapana. Kuanga jikuanga? Hapana.
Kwa hiyo ndio umeamua kutumia sigara? Hii haikusaidii chochote bro.
Oya, mwenye macho haambiwi tazama, na hapana na mjeshi ambaye anachagua uwanja wa vita. Manake ningekuwa najua kuwa kwenye hii dunia nitakuja kuyapitia mateso ambayo nayapitia mimi, nije kumuoa mwanamke ambaye hazai. Hizi sigara unazoziona wewe ningeanza kuzitumia tumboni mwa mamangu, ili nikifika kwenye hii ardhi hizi stress zisiniadae.
Sikiza bro, kama vipi ikatae imani. Hapa kijiji cha pili kuna mganga anafunga na kufungua, anaganga na kugangua. Haya mambo anayaweza.
Texas, sema baridi haipingwi, imeisha. Kama vipi tujikatae?
Mke wangu. Maswali yangu kila siku bila majibu, naona naishi kwa aibu. Shida, shida, nashindwa ni wapi nimekosea, au Mwenyezi Mungu hanioni?
Vipi kaka?
Safi.
Samahani kakangu, nahitaji msaada wako. Maana safari hii nilianza tangu alfajiri hadi sasa. Pindi nilikuwa najua kwamba nakaribia kufika. Kakangu nisaidie please. Kaka, nisaidie.
Oya, sogea hapa. Nione vizuri.
Basi mganga, katika haya yote pamoja na mikobo uliorithishwa na mababu zako, hili unaliweza.
Sema hivyo mganga. Yaani mguu wetu, matatizo ambayo tunaishi nyumbani kwangu. Hapana kucheka, tunaishi kama ng'ombe watatu, maanake pale tunaishi watu watatu. Ni kama malaika wa shetani na wake Mungu wamekutana vitani. Mchizi wangu alivyoniambia kuwa unayaweza haya mambo, nikasema da, acha nikatae imani. Mguu wetu hukuja hapa ni tunataka mtoto mjomba.
Aya, twende kilingeni.
Texas poa, sema baridi imeisha hii.
Hivi huoni kama mimi kipofu? Alafu mimi unataka nikupe mwelekeo na upotee unilaumu mimi. Oya sepa.
Kipofu?
Sepa bana. Nyinyi wanaume mnajikamata kama wanawake. Wewe ni Zushu. Pumbavu.
Hivi shida, shida,
Cheka. Cheka. Nuna. Cheka. Nuna. Cheka. Nuna. Cheka.
Oya bro, haya ndo mambo gani sasa? Mbona huyu mganga wako mimi simuelewi? Oya mganga, si tumefata kitu kimoja, tumefata mtoto, sio mambo ya cheka nuna cheka nuna. Kama mizimu yako inahitaji kucheka ili ifanye kazi, basi itakuja kuchanganya ianje ndondokee hapa, ndondokee pale, ndondokee kule, mwisho wetu tugeuze chizi hapa. Hey.
Lakini bro, acha ubishi. Acha ubishi bana.
Oya, mimi huyu mganga wako simuelewi, eh? Unaona bado anaongea mbombo ngafu hapa. Mbengele mbengele nyingi, kelele nyingi. Oya mganga, ingia kwenye pointi bwana.
Kijana, mizimu haitaniwi. Na ukiwa mbishi sitaweza kukusaidia. Kijana, dawa hii hapa, nenda ukaiweke kwenye pembe nne za chumba chako, Na utafanikiwa. Na ubembeze mke wako, yule hahitaji ugomvi.
Basi sawa, twende zetu.
Aishi kwa amani kila siku majozi, furaha imempotea.
Samahani kakangu, nisaidie.
Nikusaidie na nini?
Yaani hapa ndo nimeshasanda kabisa. Sina tegemezi lolote. Hadi nimeshuwa nguvu. Mwendo huu nilianza alfajiri hadi sasa. Naona saa hizi ni saa 10:30. Sijafika niendapo. Na kila ninayemkuta njiani hajataka kunielekeza.
Kwa hivyo unataka mimi nikusaidie na nini? Kwanza unatoka wapi?
Natoka mjini.
Unaenda wapi?
Naelekea kijiji Kitobindo.
Kitobindo? Kufuata nini Kitobindo?
Bwana we, kuna dadangu aliolewa huku pindi mimi sikuhusika kumuozesha. Babangu na mamangu waligombana hadi wakaishia kuachana, kila mtu akaamua kwenda zake. Lakini kuna kakangu mdogo ambaye alikuja huku kufuata mashamba. Alafu kuna shemeji yangu na dadangu ambao nilipata taarifa zao kwamba wanaishi hapa kijijini. Kwa hiyo nikaona lazima nije ili niwatembelee angalau nipate kumfahamu shemeji yangu, maana siku zote hizo ambazo wanaishi na dadangu sijapata kumjua shemeji yangu.
Oya, mi tayari dawa nimepewa na mwenyewe umeona. Sasa basi naenda kuyatekeleza masharti ya yule mganga. Isipowezekana yule atajua hajui, asiweze kuyapika akashindwa kuyapakua. Hebu nipe jembe langu.
Lakini mi yule mganga namwamini sana, anajua.
Okay, poa.
Nitegemee nani, nani, nani? Sema mke wangu, mke wangu.
Lakini unajua kwamba ni kana kwamba sijakuelewa. Umesema kama kila umkutaye njiani ukimwomba mwelekeo anakunyima.
Ndiyo.
Na wacha tu nikwambie kweli. Vijiji hivi vyote vimezindikiwa na hapana mtu yoyote ambaye anaweza kuingia au kutoka pasina chifu kuwa na taarifa.
Zindikiwa?
Vimezindikiwa. Sasa habari hizi nimekupea kwa moyo wa huruma. Sijui mimi nikisikika nimezivujisha nitapewa adhabu gani? Maana ghadhabu nitakayopewa sio ya nchi hii. Macho yangu yamehifadhi sura yako. Sasa basi, hizi taarifa nisikie kwa mtu mwingine, nitakuja niku
Aishi kwa amani kila siku majozi, furaha imempotea. Amepoteza lengo, anajisi mpweke, hataki kuishi kwenye dunia. Je, nitapata furaha nikimpata huyu mwana? Maswali yangu kila siku, nende kwa waganga? Hapana. Uangaji kuanga? Hapana. Nitegemee nani, nani, nani? Sema mke wangu.
RFI, radio kubwa ulimwenguni, RFI Kiswahili, radio inayojua kututangaza habari za kila mtu kwenye dunia hii.
Acha tu.
Sema nimekutana na wewe.
Shabani, unajua unanishangaza sana eh? Tena isitoshe hujanipea hata salamu, alafu unakuja kuniambia unakuja kuniletea tu umbea.
Umbea, eh? Unataka salamu? Elewa kitu kimoja. Nilikufuata kwa ajili ya ushauri, maana nilijua kuwa una akili, lakini nimekuja kugundua kuwa hiki kichwa fuvu wala si kichwa. Habari zangu nilizokupea nilikwambia kuwa uende ukazitangaze kwa kila utakayekutana naye. Unaenda unazibwabwaja kwenye kijiji hichi, unachukulia poa tu ungwana.
Shabani, sikia nikwambie kitu. Usinione mimi lofa, sawa eh? Usinione mimi mjinga. Wala taarifa sijaambia mtu yeyote isipokuwa kaka yako tu ndio niliambia, eh?
Nimemwarifu kaka yako peke yake.
Oya.
Angalau mimi nijaribu kukusaidia. Alafu mimi kutaka kusaidia unaniona mimi mtu mbaya kweli?
Unisaidia mie? Oya bro. Si wewe unajifanya kuwa unajua kila kitu? Eh? Si unajifanya kuwa unajua kutangaza watu? Sasa basi, mwili wangu huu mdogo unauona hapa, nimekuja tupigane.
Amepoteza lengo, anajisi mpweke.